إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunamtakia rehma na amani kiongozi wetu, kipenzi wetu, kiigizo wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo tutazungumzia moja miongoni mwa misingi muhimu sana ambayo dini yetu tukufu ya Uislamu imetufundisha na imeiweka ili kuweza kujenga jamii bora yenye maelewano na yenye ushirikiano na yenye mapenzi baina yao. Uislamu umeweka misingi imara ya kijamii, na kama sisi Waislamu tutaifuata misingi hiyo, basi kusema kweli jamii yetu itaishi kwa amani na kutakuwa hakuna chuki wala magomvi yasiyokuwa na sababu yoyote ya msingi. Ndugu zangu Waislamu, jamii yetu imekabiliwa na matatizo mengi ya dhana, matatizo ya magomvi, mizozo, chuki, husda, ndoa kuvunjika na watu kuvunjiana heshima baina yao. Na hii yote inatokana na sisi kusahau au kujisahaulisha moja kati ya misingi muhimu sana ambayo Uislamu umeiweka misingi hiyo. Mada yetu ya leo, ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia thibitisha kwanza. Thibitisha kwanza. Huu ni msingi katika misingi ya Uislamu ambaye tumefundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na imefafanuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kivitendo. Thibitisha kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi mlioamini. Ibn Mas'ud anasema ukisikia Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, tega sikio. Sasa Mwenyezi Mungu anaita vitu vingi, ya ayuhan nas, sasa anaita watu wote kwa ujumla, lakini akisema ya ayyuhalladhina amanu, Ibn Mas'ud anasema wewe Muislamu ulioamini, tega sikio, kuna ujumbe mzito Allah anataka kukwambia. Na mimi nawaambia ndugu zangu, tegeni sikio, kuna ujumbe mzito Mwenyezi Mungu anataka kutuambia sasa hivi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in, anapowaijieni mtu fasik, mtu muongo kwa taarifa yoyote, akakuletea taarifa yoyote, fatabayanu. Qiraa nyingine inasema fatathabbatu, thibitisheni, thibitisha taarifa hiyo ulioletewa. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, kwa sababu mnaweza mkawadhuru watu kwa kutoelewa. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa baada ya kuwa mmekwisha fanya makosa mnajuta kwamba tumefanya makosa, kumbe haikuwa hivyo, kumbe hatukuelewa. Kabla hujakosea thibitisha, Kabla hujachukua hatua, thibitisha taarifa yoyote inayokufikia kuhusu mtu yoyote. Kabla hujachukua hatua, thibitisha, kwa sababu hatua unayoichukua inaweza kuwa umeichukua kwa makosa, kwa taarifa ya uongo, na ikasababisha madhara kwa yule ambaye hatua zimechukuliwa dhidi yake. Huu ni msingi katika misingi ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wetu wanatuambia kwamba sababu ya kuteremshwa aya hii muhimu ni kwa sababu ya sahaba mmoja anaitwa Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Walid ni sahaba ambaye alisilimu mwishoni kabisa katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, ya Walid, na kutuma uende katika kijiji cha Banu al-Mustalaq, wale ni Waislamu, ukakusanye zaka kama tulivyoahidiana. Walidi akamwambia, sam'an wa ta'a, nimekusikia ya Rasulullah na nimekutii. Lakini ndani ya nafsi ya Walid alikuwa na matatizo na lile kabila la Bani Mustalaq kabla hawajakuwa Waislamu. Watu wanatofautiana, lakini wote wamekuwa Waislamu sasa. Lakini ndani ya nafsi yake kama mwanadamu kuna vitu, Mtume amenituma kule tena, lakini utafanya nini sasa? Akaenda, wale watu wamekusanya zaka zao, wanamngojea mjumbe wa Mtume. Walivyomuona anakuja, na wenyewe wakatoka kumpokea, kutoka na farasi zao na silaha zao. Walidi akasema, sasa hawa wanakuja kuniua, wanakuja kuniua. Akarudi mbio, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, ma bika ya Walid? Akasema, inna bani al-Mustalaq, hili kabila la Bani al-Mustalaq, kad mana'u sadaqatihim, wamekataa kutoa zaka zao. Wa aradu qatli, na walitaka kuniua. Faghadiba an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakasirika sana. Watu wa aina gani hawa? Wanajua wajibu wao, leo wanataka kumuua mjumbe wangu. Akaamrisha jeshi liandaliwe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Khalid ibn Walid, akasema haingii kichwani, hebu nenda Khalid ibn Walid kaangalie kuna tatizo gani. Khalid ibn Walid akaenda, kufika wakampokea, akamwambia, vipi nyinyi mnataka kumuua mjumbe wa Mtume? Akasema, la hasha, tumeshakusanya zaka zetu hizi hapa, tulikuwa tumetoka kumpokea, wala hatujazungumza naye, tunamuona anarudi. Subhanallah. Fatabayan, thibitisha. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingetaka kuthibitisha, damu za Waislamu zingemwagika kwa kosa la mtu ambaye ana matatizo ndani ya nafsi yake na wale watu. Huu msingi, ndugu zangu Waislamu, ulikuwa ndo sababu ya kuteremshwa aya hii: enyi mlioamini, anapowaijieni mtu fasik. Fasik maana yake amedanganya, anasema uongo, kwa taarifa nzito, ithibitisheni kabla hamjachukua hatua, na mkajuta kwa yale ambayo mmeyafanya baada ya kutothibitisha. Ndugu zangu Waislamu, haya yanatokea sana katika jamii yetu, watu kupokea taarifa nzito zinamuhusu mtu, zinawahusu watu, na bila kuthibitisha mtu anachukua hatua. Haya ni makosa katika Uislamu. Hata kama aliyokuletea taarifa zile unamwamini, huyu alikuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mtu, sio sawa na mimi na wewe, sahaba wa Mtume, lakini binadamu. Hata kama aliyokuletea taarifa unamwamini, inawezekana kuna ubinadamu umeingia ndani yake, akakuletea taarifa huku akiwa kuna vitu ndani ya nafsi yake. Wewe uliopokea, thibitisha kabla hujachukua hatua, kabla hujafanya jambo lolote. Inawezekana aliyokuletea taarifa mtu mwaminifu, lakini hajaelewa, hajajua lugha iliyozungumzwa, hajajua sababu, hajaona vizuri. Thibitisha. Usichukulie kwamba taarifa iliyokuja kwangu mimi 100% nimeambiwa na fulani bwana, hawezi kudanganya. Sio kweli.
Huo sio msingi wa Kiislamu. Thibitisha, chukua muda kabla hujachukua maamuzi. Maamuzi yoyote yale utakwenda kuyachukua, hata ya kumnunia tu mtu ni maamuzi. Thibitisha kwamba je, ni kweli? Sio kwa sababu unasema ni muongo, la, yeye ni binadamu, anaweza kuwa na tatizo lake. Thibitisha. Lakini mtu aina hii vyovyote itakavyokuwa, Qur'ani imemuita fasik, muongo. Vyovyote itakavyokuwa imemuita fasik, mtu ambaye anatoa taarifa ya uongo kupeleka kwa watu wengine kwa ajili ya kudhuru mahusiano. Ndugu zangu Waislamu, mfano mwingine tunaupata kwa Nabii Suleiman alayhi salam na kisa cha Hudhud. Mwenyezi Mungu anasimulia kwenye Qur'an, anasema watafaqada at-tayra, Suleiman akakagua majeshi yake ya ndege, akasema mali la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin, yuko wapi Hudhud? Haonekani hapa. La uadhibannahu adhaban shadida, nitamwadhibu adhabu kubwa, au la adhbahanna, au nitamchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, au aniletee ushahidi wa wazi kwa nini leo hayupo kwenye gwaride la asubuhi. Ndio kazi mfalme Suleiman ilikuwa kazi yake. Mara Hudhud amekuja, kamuuliza ulikuwa wapi? Hudhud akamwambia nimekuletea taarifa ambayo hata we huna, taarifa nzito. Taarifa gani? Nimekwenda sehemu huko Yemen, nimekuta kuna mwanamke anawatawala watu, lakini hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wanaliabudu jua. Nimekuletea taarifa hiyo muhimu. Huyu ni jasusi wa Suleiman, wa Nabii Suleiman anayemwamini. Lakini alisemaje Nabii Suleiman? Qala sanandhur, subiri, tutaangalia, tutachunguza, tutathibitisha. Asadakta am kunta minal kadhibin, umesema ukweli kwa hiyo taarifa au unataka kujiokoa tu na adhabu, au ulikuwa miongoni mwa watu ambao wanasema uongo? Huyu ni mnyama ambaye ni jasusi wa Nabii Suleiman, anamtuma kila mara, anamwamini, lakini kwa sababu ameleta taarifa nzito, inahitaji maamuzi mazito, Suleiman akaona atumie principle ya Kiislamu, thibitisha ulioyazungumza. Je, ni kweli au kuna kitu nakificha nyuma? Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tuthibitishe. Mahusiano yetu mengi yanaharibika kwa sababu ya kutothibitisha. Tumeona mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam angesababisha vita baina ya Waislamu kwa Waislamu kama asingethibitisha, lakini alithibitisha na Allah akateremsha aya muhimu inayotutaka na sisi vile vile kabla ya maamuzi yoyote tuthibitishe. Ndugu zangu Waislamu, leo katika jamii yetu matatizo mengi ambayo yanajitokeza ndani yetu, ndani ya wanafamilia, ndani ya wanajamii, ndani ya watu wanaofanya kazi pamoja, ndani ya majirani, almuhimu wale ambao wanakuzunguka, wana ndoa, zinatokana na watu kuletewa taarifa na wakazifanyia kazi bila kuthibitisha. Na ndugu zangu, wako watu katika jamii yetu wana maradhi na matatizo makubwa sana. Wako watu ambao hawapendi kuona wana ndugu wanaelewana, inamkera sana. Kwa nini? Anajua mwenyewe. Akiona watu wanapatana, wanaelewana, wanafanya kazi pamoja, wanasaidiana, wanashirikiana, atatafuta njia yoyote ile apeleke taarifa zitakazoharibu ile hali ya hewa. Kuna watu hawapendi kuona wanandoa wako pamoja. Kuna watu hawapendi kuona watu wanasifiwa makazini, wanapandishwa vyeo, watu hawapendi. Na kama hapendi, atatafuta njia yoyote nyingine ya kuharibu ile hali. Wapo katika jamii. Kwa hiyo anatafuta taarifa ya kutengeneza, inawezekana ina ukweli ndani yake, lakini anaifikisha kwa mtu muhimu mwenye nafasi yake, mwenye maamuzi, ili atoe maamuzi sasa dhidi ya kile anachokitaka yeye. Katika jamii yetu watu hao wamejaa na wametuzunguka kila sehemu. Ndugu zangu Waislamu, watu wengine wamefanya kuwa na taarifa za watu ndio ajira yao, hana kazi ingine, lakini anazo taarifa, anazo siri, ana madhaifu ya watu, na akitoka asubuhi yeye anakusanya data tu zinazohusu watu, sio kwa lengo jingine, ni ajira. Anajua akizipeleka kwa fulani kwa fulani ni taarifa muhimu, ataondoka na kibahasha kidogo na asante na shukurani.
Lakini bila kujua kwamba anachokifanya ni madhara makubwa katika jamii. Wako watu wa aina hiyo, na inawezekana sisi tunawaendekeza watuletee hizo taarifa. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafa bilmar'i kidhban, inamtosha mtu kuitwa ni muongo, an yuhaditha bikulli ma samia, awe ni mwenye kuzungumza na kuhadithia kila anachokisikia. Inatosha mtu mwenye sifa hii kuitwa kuwa ni muongo. Kila unachokisikia lazima uwahadithie watu, inawahusu haiwahusu, wewe unataka uwahadithie watu, inakutosha kuitwa wewe ni muongo, hata kama ulichokisikia ni cha kweli. Je, kuhadithia watu kuna maanisha nini? Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tabia hizi wengi katika jamii tunazo. Ndugu zangu Waislamu, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafiki walikuwa wanafanya kazi kubwa sana. Wanafiki ni Waislamu, wamejificha ndani ya Waislamu. Walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kumtenganisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wa kweli, na kila mara walikuwa wanatafuta aibu za masahaba. Masahaba ni binadamu kama tulivyokuwa sisi, hakuna mtu ambaye ni malaika, kila mtu ana kasoro zake, lakini hawa wanazitafuta zile kasoro kwa udi na uvumba, alafu wakifika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapenyeza maneno. Ah, fulani bwana, tumesikia hivi na hivi na hivi na hivi, kuna malalamiko yamekuja kutoka sehemu fulani, yanamhusu fulani. Lengo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aingiwe na nyongo na watu wanaomzunguka, ile safu ya Waislamu iweze kuwa dhaifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawasikiliza, Mtume alikuwa na haya, lakini siku hiyo ikamshinda, akaenda kwenye mimbar kama hivi, akawaita Waislamu wote wakati sio wa swala, na akawatolea khutba. Katika khutba aliyowatolea alisema, ya ma'shara man aslama bilisani, khutba kali, enyi ambao mmesilimu kwa ndimi zenu, walam yufdil imanu ila qalbi, na imani hazijaingia katika nyoyo zenu, la tuudhul muslimin, msiwaudhi Waislamu, wala tuayiruhum, wala msitafute kuwafedhehesha, wala tattabi'u auratuhum, wala msifuate madhaifu yao, fa innahu man yattabi'u aurata akhihi almuslim, kwani hakika mtu yoyote atakayekuwa anafuata siri na aibu, kuzijua aibu za ndugu yake Muislamu, tatabba Allahu aurata, Mwenyezi Mungu naye atafuatilia aibu zake. Waman yatba Allahu aurata, na yule ambaye Mwenyezi Mungu anafuatilia sasa aibu zake, yufdihuhu walau fi uqri darihi, atamfedhehesha hata akiwa katikati ya familia yake. Hutuba kali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeelekezwa kwa wanafiki, na akawaita waliosilimu kwa ndimi zao, lakini imani haijaingia katika nyoyo zao. Kwa nini? Wanawaudhi Waislamu, wanawatafutia kasoro maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafuatilia aibu zao ili wazifikishe na wawafedheheshe. Akawaambia kwamba atakayefanya hivi Allah naye atafuatilia aibu yake na atamfedhehesha ndani ya nyumba yake. Ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tunaweza tukazuia tabia hii, tunaweza tukawazuia watu wenye tabia kama hizi, ambao saa nyingine hakuna kitu kikubwa sana anachokihitaji kutoka kwako. Anaweza kukutembelea nyumbani, anaweza kutembelea ofisini, kazini, hana cha kuzungumza, ana shida yake kidogo, amepungukiwa na fedha kidogo, ana matatizo shule, ada za shule. Lakini sasa ataanzaje kukupiga bomu? Kwa hiyo lazima aje na taarifa utakayoifurahia. Kwa hiyo ataanza tu, shekhe bwana, unajua fulani bwana amesema hivi, anakuzungumza hivi, ili umuone kwamba huyu bwana katika marafiki ni mtu wangu wa karibu sana, ananiletea siri bwana za wanaonizungumza nje. Inawezekana kweli, inawezekana, lakini kwanza fuatilia. Pili, usiruhusu mambo kama haya yatokee. Mimi na wewe tunaweza tukazuia tabia za aina hiyo kwa kutowaendekeza watu hao. Kwa Kwa hiyo tuchukue hatua zifuatazo. Kwanza, tusiruhusu kabisa tabia hiyo. Pili, tuombe ushahidi na uthibitisho. Kama hakuna, tuufuatilie sisi wenyewe kabla hatujachukua hatua yoyote. Lakini tatu, tuweke dhana njema kwa ndugu zetu Waislamu. Tuweke dhana njema. Siku moja tunafahamu kwamba Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilizushwa na wanafiki kwamba amefanya zina. Walitafuta kila aina ya ushahidi, kila aina ya ushahidi. Wakatengeneza ushahidi ambao yani ukielezewa kwa akili za kawaida unaweza ukasema kwamba kweli inawezekana Aisha aliteleza. Lakini ndio binadamu wanaweza kutengeneza ushahidi, shekhe, wallahi ukaona kabisa kwamba hili limefanyika, lakini ni binadamu waovu wanafanya vitu kama hivyo. Ilipoenea katika mji wa Madina, mke wa Abi Ayyub al-Ansari akamwendea mumewe Abi Ayyub al-Ansari, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Aba Ayyub, asami'ta, umesikia habari iliyoenea mjini inayemhusu Aisha? Aba Ayyub akamwambia, ya Ummi Ayyub, chukulia kwamba ilikuwa ni wewe katika safari ile, je, ungefanya zinaa? La, haiwezekani. Akamwambia, sasa kama wewe haiwezekani, itawezekana vipi kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mpaka uje uniulize habari hiyo, uniambie habari hiyo. Ilikuwa uinyamazie habari hiyo, ni ya uongo na uzushi. Huu ndo msimamo wa Muislamu anatakiwa awe, kuwadhania Waislamu wenzake vizuri. Lakini yeye angeitikia kweli inawezekana, inawezekana, akamrudishia kwake, wewe je, ungeweza kufanya hilo? Kwa hiyo unapoletewa taarifa ipime kwa mantiki yako, alafu toa hukumu. Lakini jambo la nne, mhukumu mtu kwa vile unavyomjua, sio kwa vile unavyomsikia au unavyotaka wewe awe. Sawa, nitarudia tena. Mhukumu mtu kwa vile unavyomjua. Wewe unamfahamu mtu fulani, mhukumu kwa vile unavyomjua, sio unavyosikia au unavyotaka wewe ndani ya nafsi yako awe. Kwa sababu ndani binadamu tuna mambo mengi. Ndani ya nafsi yako unaweza kupenda kujua mtu fulani awe vile, lakini hutaki kudhihirisha. Ukipata taarifa inayetia nguvu kile imani yako, moja kwa moja unathibitisha ndio kweli, nilikuwa mimi hata mizana yangu ilikuwa hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ulikuwa una utayari wa kupokea taarifa ya uongo. Lakini muhukumu mtu, mchukulie hatua kwa jinsi unavyomfahamu wewe. Ndio wanavyosema, ukiambiwa changanya na za kwako. Simkabidhi mtu kichwa ukakujazia vitu ukatekeleza anayotaka yeye. Changanya na za kwako kwa maana ya kutafiti na kile ambacho unakielewa. Na kuna msemo unasema, ukiamini ulichoambiwa kuhusu mimi halafu usiniulize na ukaamua kuchukua hatua ukanyamaza, yani kwa maana nyingine ulichokuwa unataka kukiamini ndio hicho hicho ulichoambiwa. Wewe mwenyewe una matatizo. Ukiamini kitu, ukiambiwa kitu kuhusu mimi halafu usiniulize kwamba ni kweli au sio kweli, halafu ukachukua hatua kwamba ni kweli, ina maana wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako ulikuwa unataka uamini hivyo, na ndio maana ukaichukua ile taarifa kama ni rubber stamp, ni muhuri wa kuthibitisha ulichokuwa unakitaka kukiamini. Lakini mtu wa kweli atamuuliza kwamba nimepata taarifa moja, mbili, tatu, kuna ukweli gani katika taarifa hii, au ataifanyia kazi kwa ajili ya kuithibitisha. Ndugu zangu Waislamu, tusiwakabidhi watu mioyo yetu, tusiwakabidhi akili zetu wafikirie kwa niaba yetu, tukawa watumwa wa malengo yao, wala sio malengo yetu, ni malengo yao, tukatumikia malengo yao. Mtu ukaharibu akhera yako kwa ajili ya dunia ya mtu mwingine, ni hasara kubwa sana. Unaharibu akhera yako sio kwa sababu ya dunia yako, kwa sababu ya dunia ya mtu mwingine afurahi. Hilo ni kosa kubwa sana. Au ukavunja undugu wako kwa maslahi ya watu wengine wakafurahi, nyinyi mmefarakana. Hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana. Ndugu zangu Waislamu, kuthibitisha taarifa, kubainisha ukweli wa taarifa ni moja katika misingi muhimu sana katika dini yetu tukufu ya Uislamu, na imekokotezwa sana katika aya nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na visa vingi vilivyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dalili na uthibitisho Kwamba Waislamu wanatakiwa wathibitishe kila taarifa wanayoipata kabla hujachukua hatua ya aina yoyote. Barakallahu li wa lakum bilqurani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.